Hello Tabora, jiji lililobarikiwa asali na ukarimu wa watu. Karibu kwenye mitano ya nguvu ya ZVP Online. Hili ni tukio la kihistoria linalofanyika kila mwaka kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ya ZVP Online kwa wadau na wafuatiliaji wake. Hapa utapata burudani safi za kasida kutoka kwa waimbaji wenye levo za kimataifa na wazungumzia Huraira Classic Tanzania kutoka Dar es Salaam, pamoja na kupata nasaha kutoka kwa masheikh mbalimbali nchini, chakula, vinywaji na burudani nyingi mbalimbali. Huu ni mtoko uliokamilika kwa ajili ya familia, ndugu, jamaa na marafiki kuja kuenjoy na kujifunza. Ni tarehe 13 ya mwezi wa 9 2024 kwenye ukumbi wa Citizen Hall Tabora mjini, kuanzia saa 1 kamili za jioni mpaka saa 6 kamili za usiku. Kwa kiingilio cha VVIP 50,000, VIP 30,000 na kawaida ni shilingi 20,000 tu. Usipange kukosa hii, chukua tiketi yako mapema kuepuka usumbufu wa siku za mwisho. Mitano ya nguvu ya ZVP Online, tunazidi kupasua anga, nguvu zaidi ya jana.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, tunawaomba ndugu zetu mtakaotuangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tumeona pia tuendelee kuzungumza juu ya hivi vita ambavyo vinaendelea baina ya Ukraine na Russia, baina ya Ukraine na Russia. Vita vimeingia katika mfumo mwingine, muhula mwingine ambao hatukutarajia, haukutarajiwa. Yaliyotokea sasa hivi tunaweza kusema kwamba haikutarajiwa jambo hili, lakini vile vile tujue ni wajibu kihistoria sisi kufahamu tulikotoka na tufahamu vile vile tulipo na tufahamu wapi tunaingia katika juu ya vita hivi. Lazima tuelewe historia inasemaje, vilianza vipi vita hivi na sasa viko wapi na huko tunakokwenda vitafikia hatua gani? Lazima tuelewe. Kwa hivyo kwanza tunaizungumzia Bilal Online TV inazungumzia historia fupi kabisa ya hivi vita. Asili ya vita hivi waliovianzisha hasa ukitizama ni Marekani, kwa sababu ya shauku yake. Marekani inataka ikae pale pa Zelensky, ikae Ukraine. Ikishakaa pale Ukraine ianze kazi rasmi ya kuidhoofisha Russia, na haiwezi kufanikiwa kwa wepesi. Marekani haiwezi, inajua ya Marekani kwamba hawawezi wakafanikiwa kuweza kuikamata Russia bila kwanza wao kuweko pale Ukraine. Wakiweko pale, majeshi yao yakiweko pale, yatakuwa yatamakinika vizuri. Yakishamakinika vizuri, basi itakuwa ni rahisi wao kuweza kuishambulia au kuweza kuitoa Russia katika mfumo ambao wanaotaka wao. Kwa hivyo tulikotoka huko mwanzo wake lilikuwa hivyo, ni kwamba Zelensky aliungana na hawa magaidi Marekani, NATO, akaungana nao kwa maana yeye akawa yuko tayari awafungulie hawa magaidi mlango waje wakae jirani na Russia. Hii ndio historia inavyoonyesha. Na Russia ilivyobaini tu kwamba hii ndio shabaha ya Marekani, hii ndio shabaha ya NATO, basi moja kwa moja ilimwambia Zelensky, ikamwambia Zelensky, usiruhusu Marekani kuingia hapa, kuingia ndani ya nchi yako, kwa sababu ikiingia itatudhoofisha sisi na itatuharibia mustakabali wa nchi yetu. Kwa hivyo wazuie wasije wakapata pawa ya kuingia, na hawa mlango wanaotaka kupitia wanataka kupitia katika mlango huu wa nchi yako wewe. Basi sasa, yani Ukraine wanataka kupitia Ukraine iwe rahisi pale na pale waweke bezi. Wakishaweka bezi sasa waihangaishe Russia. Palizungumzwa sana na kiongozi wa Russia Bwana Putin, alifanya kila njia, lakini mara ya mwisho tena Putin, nani huyu Zelensky, akawa anasema hamuwezi mkatuchagulia marafiki, sisi tunasema tunafanya hivi na tutaendelea kufanya hivi, na hawa ni watu wetu na hii ni nchi yetu, Ukraine ni nchi yetu. Kwa hivyo wewe huwezi, Urusi huwezi ukatuchagulia marafiki. Hapa ndiyo ilipoanzia. Lakini uchu wa Marekani bado haja yake ni hiyo hiyo, Marekani hataki chochote, anataka akae pale, akishakaa pale aidhoofishe Russia. Akiidhoofisha Russia, basi itakuwa yeye ni wepesi zaidi ya kuweza kuikamata dunia. Na mpaka sasa programu yao wadhoofishe Russia pale ambao wakishakaa wao basi itakuwa wana nguvu sana. Na vile vile Mashariki ya Kati, ndio maana utaona pale hizi sehemu mbili ziko ndani ya balaa kubwa, na balaa hizi zote anayezingiza balaa hizi ni nani? Ni Marekani, kwa sababu hizi sehemu ndio kaziweka yeye kwamba ziweze kumsaidia kiuchumi, ziweze kumsaidia kimaendeleo, kwa sababu hizi sehemu zote kwake yeye ni sehemu nyeti. Sasa tulikotoka tumetoka hapo, na Russia ilijaribu kuzungumza na Zelensky, lakini Zelensky hakutaka. Kwa hivyo sasa ndio ikaanza vita, huko ndio tulikotoka. Na vilipoanza vita Marekani, NATO ilisaidia msaada wote, na mpaka sasa hivi hii mara ya mwisho NATO imetoa kifurushi cha askari karibuni 1000, magari sijui mangapi, ndege za nini zote, lakini makusudio ni yale yale. Ifike wakati Russia idhofike, ikishadhoofika wakamate pale wa Marekani wakamate pale wao, iwe ile nchi ya Zelensky ni yake, Ukraine, na aweze kutawala sasa kama vile inavyokuwa programu yake, aweze kuitawala dunia. Sasa Marekani kwa sababu alishapata kibaraka madhubuti Zelensky alikubali kwa kila hali. Kwa hivyo Marekani yeye alichofanya ikawa sasa ni kutoa hela kumpa Zelensky ili Zelensky aweze kusimama sawasawa, ikiwezekana hata apambane na Urusi, lakini wao matokeo ya mwisho wanajua wao wataingia kiurahisi. Kwa hivyo tulikotoka hali ni hiyo, na sasa mahali tulipo mpaka mara ya mwisho Marekani imetoa kifurushi kama ninavyosema, kimetoa kifurushi cha askari 1000, ndege za kivita, mahelikopta na kila kitu wamewapa, lakini makusudio ni yale yale. Sasa walivyoona kwamba mfumo ule wa kidiplomasia hauwezi ukawaingia Marekani, sasa NATO sasa walivyoona kwamba kupitia mifumo ya kidiplomasia hawawezi wakaiangusha kuiangusha Russia, sasa ikaonekana kwamba sasa hakuna mpango mwingine. Nani Zelensky askari wake wengi walishakufa huku nyuma. Kwa hivyo hata askari hana wala hana nguvu tena Zelensky za kupigana. Lau kama angepewa fursa alikuwa anatamani hata leo vita visimame, lakini muda umekwisha. Alivyoambiwa akae mezani alikataa, na sio kwamba alikataa, alikatazwa na kwa tamaa yake akaona atafanikiwa. Kwa hivyo hadi iliyofikia sasa mpaka mara ya mwisho sasa Marekani, NATO, hawa majambazi wa dunia hawa, wao wenyewe sasa wakatoa hela zao, wametoa kifurushi mara ya mwisho, wametoa kifurushi cha kikubwa sana, pesa nyingi na askari karibuni 1000. Lakini hawa wote kwa bahati nzuri hawa wote wameshapanguswa na sasa wameshakaa tena, kwa sababu lengo ni lile lile. Marekani imeshakaa tena katika baraza lake na imeshapitisha kifurushi chengine sasa, kifurushi tena kikubwa tu, ili mradi sasa lazima mfumo wao wanaohitajia uingie. Ndipo tulipo sasa. Sasa tuko mahali ambapo tayari Marekani washatoa tena kifurushi chengine tena kizito, lakini makusudio yao sasa waikamate Russia moja kwa moja, sio tena wao wakae hapa kwa Zelensky, wakae Ukraine, halafu waitawale wafanye mipango yao wakiwa Ukraine. Hapana, sasa wameona tuendeshe hizi nguvu sio tukiwa Ukraine, tuendeshe hizi nguvu tukiwa tumo ndani ya Russia. Kwa hivyo sasa pesa Marekani zimeshatoa, majambazi hawa watu makatili wameshatoa pesa kwamba sasa wameingia Russia, kwa sababu wamegundua Marekani kwamba ikiwa wataendesha vita lakini wakiwa Ukraine basi nguvu yao itakuwa ndogo. Kwa hivyo wakatilia nguvu na vita vikaendeshwa sasa ndani ya Russia. Lakini kama tunavyosema, Russia ni dola kubwa, Russia ina nguvu, Russia viongozi wake wana maarifa sana, Russia wana zana za kupigania sana. Hichi kifurushi cha 1000 askari kishapangushwa chote, na sasa wao wameshakaa wameweka kifurushi kingine. Lakini sasa kwa sababu nia yao Russia ameshajua nia yao sasa, kumbe sio wakae Ukraine. Sasa Marekani inataka ipambane, lakini ikiwa imo ndani ya Russia, sio wanapambana wakiwa Ukraine, hawaitaki tena.
Kwa hivyo sasa Russia wameshakuwa tayari na washajiamirisha, na sasa nadhani Ukraine mambo waliyopata, wamepata mambo magumu sana. Sasa hivi lile jeshi lao lote lishakumutwa, hakuna tena jeshi kule, na Marekani wameshakaa tena, wameshapitisha jingine, kwa sababu nia yao wao lazima sasa wapambane na Russia, lakini wakiwa ndani ya Russia. Na Russia sasa ameshajipanga, na kama tulivyosema Marekani, NATO, watu hawa hawaoni tabu wao kutoa pesa za aina zozote, lakini vita visipigane ndani ya nchi yao. Kupigana vita Russia, kupigana vita Marekani, kupigana vita Russia wapi Uingereza, kuonekana vita vinapigana ndani ya Ufaransa, hili wao hawataki. Lakini gharama yoyote wataweza kutoa ili mradi wapambane wakiwa wako nje ya nchi zao. Na hili ndilo lilifanya, na ndio wakaingiza sasa kufanya lile jambo lao walilolihitajia kwamba sasa tupambane na Russia tukiwa mtumu ndani. Lakini kwa bahati mbaya upande wao, na bahati nzuri kwa dunia, tayari wameshatolewa, na kichapo walichopata ni kikubwa na ni kichapo cha kukata tamaa. Sasa tunajiuliza hapa tulipofika, maanake tulipofika sasa, Marekani haina mpango tena, haina mpango wa kusema kwamba eti itakuwa rahisi wao wapambane wakiwa ndani ya Russia. Mpango huo sasa haiwezekani. Russia ameshajiweka tayari, sio kupambana ndani ya nchi yake tena, hapana. Ulinzi na mpango walioweka sasa si wenye nia ya kwamba eti apigane vita vipigane ndani ya nchi yake, hilo ameshalikataa. Na mfumo alioweka sasa kaweka mfumo wa kuonesha wazi wazi kwamba hayuko tayari. Sasa basi hapa ndio tunapojiuliza sasa kwamba je, sasa ikiwa hawa mabwana wameshatolewa, kwa sababu hawezi kuruhusu Russia, hawezi kuruhusu hata siku moja, hata dakika moja hawezi kuruhusu eti vita hivi vipigane ndani ya nani, zipigane ndani ya Russia. Hiyo haiwezekani, tumefahamiana. Na ameshasogea na zile sehemu ambazo jeshi la Zelensky, jeshi la Ukraine ziliingia tayari lishatolewa, lishatupwa mbele, lishasogezwa mbele huko. Na Russia sasa hatujafahamu makusudi yake nini, hatujafahamu makusudi yake nini, kwamba sasa ndio anataka aichukue Ukraine yote, kama vikipigana vipigane huko huko ndani ya Ukraine, au ana dhamira gani hatujajua. Lakini lile linaloonyesha kwamba wao Marekani wanataka wapigane vita hivi sasa wakiwa ndani ya Urusi, hilo sasa limeshindikana. Kwa hivyo tunasema watu watambue ilikwenda kwendaje, iko vipi, na sasa hatua iliyofikia ni hii. Lakini kwa tunavyofahamu nguvu ya Russia ni kubwa sana, wala Ukraine haiwezi kupambana na Russia. Na kwa ujanja huu uliotumia Marekani, hawa madhalimu, ujanja huu aliotumia pia si ujanja ambao unaonesha unaweza kuleta manufaa yao ya kushinda. Yaani wapambane mpaka waingie Russia, wasogee mbele, halafu waweke bendera zao. Wakishaweka bendera zao sasa wamtawale Mrusi kidhalimu, kiujinga ujinga. Russia hiyo itakuwa ngumu sana kwa Marekani kufanikiwa jambo hilo. Lakini mara mwisho tulishasikia tena hivi hivi jana tu ujuzi washatoa pesa nyingine. Sasa ndio tunakaa tunasubiria hizi pesa ambazo kifurushi chengine cha masilaha chungu mzima. Lakini tunajua kwamba Russia ana uwezo wa kupigana na NATO, na NATO nguvu zao ni ndogo, na maarifa yao madogo, na uwezo wao mdogo, na fikira zao ndogo. Si rahisi, si rahisi, si rahisi Marekani eti kuipindua Russia. Kwa hivyo tunasema tunasubiri, tumezungumza tu ili kuonesha kwamba watu waelewe tulikotoka na vile vile wafahamu shabaha ya Marekani. Shabaha ya Marekani aingie sasa aikamate Russia moja kwa moja. Ile ya kusema kidiplomasia mambo ende hivi ende hivi, aonekane Zelensky yeye peke yake ndio anafanya hivyo. Sasa hapigani tena Zelensky. Sasa inapigana Russia na inapigana na NATO, na tayari washatoa kifurushi chengine. Sasa tunachotakiwa sisi kuiombea dua Russia katika vita hivi, kama tunavyoiombea Palestina na Russia, tuiombee dua vile vile iweze kushinda, kwa sababu ushindi wa Russia ndio ushindi wa Afrika, ushindi wa Russia ndio ushindi wa wapenda haki. Kwa haya tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.